Na mimi jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala hujakosea. Karibu tukujuze kile ambacho tumekuandalia nyakati hizi kikiwa kinapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Bati Quality ni kampuni bora mno ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, hata zile zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati pia unapata misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Lakini cha kufurahisha zaidi, bati zetu bwana hazipauki na wala hazishiki kutu. Karibu kiwandani tukuhudumie, tunakufikishia bati popote pale kwa gharama zetu sisi. Jukumu lako wewe ni kununua bati tena kwa ofa ya kufungia mwaka 2025. Usipitwe mwaka kugeuka na bati zinapanda bei. Niko hapa Friji Bovu, tunakwenda kuwatazama wekundu wa Msimbazi Simba, kikosi chao kiko vipi kuelekea katika mchezo wao kukata na shoka. Simba iko pale Mali, masaa machache, madakika chache ndizo ambazo zimesalia kumshuhudia mnyama akituwakilisha vyema wa Tanzania. Uko njema,
Bana, mimi niko buheri wa afya.
uzima upo na hulalamiki.
Nasilalamiki, namshukuru Allah, niko poa, niko vizuri, niko kamili gado, niko vizuri sana.
Okay, ni jambo la kumshukuru Mungu kabisa.
Leta vitu.
Afya yako ni njema naona, na mimi nataka nikuulize bwana, kabla ya kutazama kikosi cha mnyama kuelekea kwenye huu mchezo, mengi yanaendelea.
Sana.
Simba inapigwa mawe kweli kweli, lakini David Pasco tuambie, kiutaalamu na kiufundi zaidi, Simba kwenye huu mchezo unaipa asilimia ngapi za kufanya vyema kwenye uwanja wa ugenini?
Simba ni mkubwa sana kwa Stade Malien na tunafahamu hilo kwa miaka hivi karibuni mnyama amefanya vizuri sana.
Yes, kabisa, very sure.
Ameenda hatua hadi ya fainali tu msimu jana kombe la shirikisho, ameenda robo fainali almost 6 hadi 7.
Ndio. Yes.
Tunamuona namna ambavyo amefanya vizuri kwenye rank ya CAF. Simba yuko nafasi ya 5 kwa viwango vya ubora barani Afrika.
Yes. Okay.
Hiyo tu ni kigezo cha kumfanya yeye aende akacheze pale kama yuko nyumbani.
Very sure.
Mnyama ukiangalia in terms of qualities anamwacha mbali Stade Malien kutokana na aina ya sajili ambazo wamezifanya.
Okay. Ndio.
Na Stade Malien wao wachezaji wao tofauti wametoka maeneo nchi tofauti tofauti, mfano Ivory Coast, lakini asilimia kubwa sana, asilimia 90 wachezaji wake wengi wanatokea pale pale Mali.
Yeah.
Lakini kwa upande wa Simba ukiangalia kuna wachezaji kutokea Uganda, kuna wachezaji kutokea Ivory Coast, kuna wachezaji kutokea pale Zambia, kuna wachezaji kutokea wapi Ghana, unanipata vizuri.
Okay. Ndio. Ndio. Yes.
Wachezaji wametoka maeneo mbalimbali. Kuna wachezaji kutokea Senegal, Alassane Maodo Kante.
Yeah.
Kwa hiyo Simba katika sajili ambazo wamezifanya asilimia kubwa amegusa maeneo mengi, Afrika Magharibi, Afrika Mashariki, kote huko amegusa.
Yeah.
Ameenda hadi South Africa, Afrika Kusini ameenda na Rushine De Reuck, ana Neo Maema.
Yeah. Kabisa. Kabisa.
Kwa utaona namna ambavyo ana qualities, ana wachezaji ambao wana experience na exposure na wanaweza wakaamua pia mechi katika hali zote.
Yeah.
So to me naamini Simba anapaswa kuwa na utulivu sana kwenye hiyo mechi, kwa sababu naamini ya kwamba wale Stade Malien wanaweza wakafunguka, kwa sababu mechi iliyopita walicheza na Esperance Sportive de Tunis, tuliona walivyokuwa na uvumilivu wa kujilinda, walicheza low block ambayo ilikuwa ni ngumu sana Esperance kuweza kuwa unlock.
Yes.
Wanafika eneo la mwisho, lakini wale jamaa walikuwa wanakaba kwa namba kubwa sana, yani wanakaa zaidi ya watu 4 hadi 5 hadi watu 7 nyuma kuhakikisha tu ulinzi unaimarika, na walikuwa na huo utulivu wa kujilinda, hawakuwa na papara.
Ndio.
Lakini kwa upande wa mechi ya kesho, wale Stade Malien watakuwa wanataka mchezo kwamba ili wapate pointi 3, wajazie wafikishe pointi zao 4, wakae pale kileleni. Sijui unanipata vizuri.
Yes.
Lakini wakati huo mnyama anazitaka pointi 3 za Stade Malien ili walau waweze kufua matumaini kwenye kundi lao la D. Na ukiangalia kwa haraka haraka, mnyama ndo hana points katika kundi hilo.
Yeah. Yeah.
Petro de Luanda ana points 3 ndo anaongoza, Stade Malien ana 1, Esperance pia ana 1.
Ana pointi moja.
Kwa hiyo mnyama anataka hizo points kwa uli na uvumba. Yaani rai yangu mimi ni kwamba kesho kocha Dimitar Pantev ambaye wao wanamuita meneja, yale malalamiko ambayo aliyatoa wachambuzi pamoja na mashabiki akayafanyie kazi, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaongea kwa lengo baya, kwamba kwa lengo ambalo pengine unaweza kusema huyu jamaa labda anatukosoa tu bila kuwa na option yoyote.
Yeah. Okay.
Hapana. Anapaswa kupanga kikosi ambacho ni kamili, anapaswa kupanga kikosi ambacho kinaweza kikampa matokeo muda wote. Lakini pia anapaswa kujua kwamba anapopanga wachezaji ambao wanakuwa muhimu katika kila nafasi, kila mchezaji na nafasi yake halisi, anaweza akapata matokeo. So kwangu nafikiri kabisa ni wazi Simba anaweza kupata matokeo endapo kama kocha ataamua kucheza na striker kamili, sio ile false number 9. Tayari una Dese Mukwala kwenye ubora wake, una Mwalimu kwenye ubora wake, una Jonathan Sowah kwenye ubora wake.
Yeah.
Weka mmoja wapo kati yao, kati ya Mwalimu na Sowah aanze, kwa sababu unapoanza na mtu kama Sowah, Sowah ana faida nyingi.
Yeah.
Kwanza anawafanya mabeki wasitembee, pamoja na viungo wa timu pinzani hasa Stade Malien wasitembee.
Ndio. Yeah.
Wakati huo huko pembeni kuna Mpanzu, kuna Morris au kuna Mutale, alafu kuna Jean Charles Ahoua, wanapeleka mafuriko.
Yes.
Naona Simba mapema anaweza akaondoka na ushindi wa point 3. Why Simba asiondoke na point 3 wakati ukienda kwenye rank, lakini pia ukienda head to head, lakini pia ukienda kuangalia individual brilliance ya mchezaji mmoja mmoja, unaona Simba wako juu in terms of investment, kwa maana uwekezaji, na hata ukiangalia namna ambavyo outstanding performance yao kwa msimu uliopita, bado Simba yuko juu.
Yeah.
So kwangu nafikiri waende na game plan kwamba hawa jamaa lazima tuwapelekee mafuriko na lazima wachezaji waweze kuvaa husika kwamba bana, hii mechi tunaitaka no matter what.
Ndio.
Yani no matter kwamba saizi viongozi hawapo, walikuwa kwenye mkutano mkuu, hawapo wengi kule, wao wasiangalie hilo. Simba ni liduli likubwa katika michuano. Simba kwenye michuano hata asipoenda, hata asipofundishwa na kocha, hata asipokuwa kiongozi yote pale, hata asipoenda Ahmed Ally pale, hata asipokuwepo Magori pale, hata asipokuwepo Mo pale, Simba wanajua thamani ya hii michuano kwa sababu wamefika katika level kubwa, hatua robo finali, finali, na wanajua kila hatua wanaofika kuna mzigo ambao unaingia, lakini hawapaswi kuishusha thamani yao, hawapaswi kuishusha brand yao, kwa sababu ikitokea Simba ameshindwa kupata point 3 au amefungwa na Stade Malien, kwangu mimi naweza nikahesabia kwamba shughuli yao imeishia hapo.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Okay.
Unajua sababu gani?
Yeah.
Kwa sababu ukiangalia atamfunga nani tena? Aliyokuwa anachukuliwa kama mnyonge ni Stade Malien.
Yeah.
Ukimwangalia Esperance, ana Esperance wale jamaa wana uzoefu na hii michuano. Petro de Luanda ana uzoefu na hii michuano, na wale Petro tayari wameshachukua pointi zao 3.
Ndio. Yeah.
Sasa anaenda kuchukua wapi hizo pointi 3? Lazima afe na mmoja wao, na wakufa naye ni huyu Stade Malien ambaye lazima atacheza kwa pressure kubwa.
Kabisa.
Sasa asipochukua hizo pointi 3 kwa Stade Malien, ni ngumu kwenda kuchukua kwa Petro, ni ngumu kwenda kuchukua kwa Esperance, yani ni ngumu kweli kweli.
Du. Kwa Esperance de Tunis.
Kwa hiyo anachopaswa mnyama, do or die.
Du.
Yani hii mechi ya kesho kwao ni do or die, kufa au kupona.
Ni kufa au kupona.
Yani mchezaji apige mpira paka aone kwamba sasa damu inatoka mwilini.
Ndio. Yani kuna wakati mpaka wawe wanasikia ile sauti ya joto na
Kama ni jasho, jasho la rangi nyekundu. Haya ndio piga sana.
Bwana ni David Pasco huyo akiwa anatupeleka kushoto na kulia, chambuzi bora kweli kweli. Dakika chache mno ndizo ambazo zimesalia kushuhudia mtanange mkali wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Stade Malien kutoka pale Mali. Kunani? Mambo ni mazito kweli kweli, lakini nafasi kubwa tunawapa Simba kwa experience ambayo wako nayo, kwa namna ambavyo wanajipambanua kwa ukubwa, lakini nao hawa si haba, kwa maana Stade Malien. Ikumbukwe mchezo wa kwanza umemkazia Mwarabu Esperance de Tunis nyumbani kwake, wakagawana pointi moya moya, na hii ni heshima kubwa kwao. Kwa hiyo Simba tunampa nafasi kubwa lakini akaze kweli kweli, akapige spana ili kupata matokeo. Kwa kumalizia, David Pasco mzee wa Fridge Bov, tupige spana kwenye kikosi ambacho naamini Mwalimu Pantev kinaweza kwenda kumpa heshima ambayo imepotea kwa hivi karibuni kwa baadhi ya mashabiki na wanachama wakimlaumu kweli kweli.
Piga spara. La kumalizia ni kwamba Simba kuna vurugu, mechi zinaendelea za uchaguzi, na leo tunafahamu hapa heka heka zipo za uchaguzi, na baadaye mechi itachezwa.
Yes. Yeah.
Wachezaji wasijihusishe kabisa na kinachoendelea.
Yeah.
Kama ni kitu hata simu wanyang'anywe, wasione mitandao inazungumza nini, wasiingie wakaona.
Wasiingie WhatsApp, Instagram huko.
Maana nani bana huyo
Viongozi wasio kwanza kutumia message, wewe nimekuleta mimi wewe, huku wananizungua, kwa hiyo achia tu.
we yani nyinyi fanyeni kazi yenu.
Ndio.
Kocha kesho anapaswa kuingia, leo kocha anapaswa kuingia hivi,
Yeah.
aanze na Yakubu Suleiman, Shomari Kapombe, huku acheze na Nabi Kamara, sio Anthony Mligo, Nabi Kamara, kwa sababu tayari ana exposure, ana uzoefu, ana experience.
Okay. Nabi Kamara.
Rushine Roko acheze na mtaalamu wa kuitwa Wilson Nangu.
Ndio. Ndio.
Alafu pale katika eneo la juu pale eneo la kiungo Yusuf Kagoma na Alassane Maodo Kante. Alafu winga moja Ale Mpanzu, winga nyingine aanze Joshua Budo Mutale.
Yes.
Alafu baadaye Morris ataingia kama game changer.
Yeah.
Namba 10 leo acheze Jean Charles Ahoua ambaye yeye ana experience, mashuti ya mbali, ana uwezo wa kupiga pasi za mwisho, lakini pia Alikuwa na msimu bora sana pia msimu uliopita.
Ahua. Yeah. Very sure.
Juu pale namba 9 tia Jonathan Sowah au tia Mukwala Dese akahangaike na watu pale, akakimbizana na watu mapema tu kipindi cha kwanza Simba goli 2.
Ndio.
Kama atapanga kikosi kama ambavyo nimepanga mimi, na kila mchezaji akienda akiingia na ubongo wake kuona mwambia jamani, tunataka alama 3.
Ndio.
Hii game tunataka tuweze kurejesha heshima yetu.
Ndio.
Mnyama anaweza akampasua yule jamaa si chini ya goli 2 kipindi cha kwanza, kipindi cha pili anamaliza mchezo. Ila akipanga kikosi chake anavyojua kwamba anataka false number 9 akamweka Mutale mguu mfupi. Oi.
Yeah, shughuli imeishia hapo.
Shughuli kisha meneja Pantev, Bulgaria sio mbali.
Na wewe shughuli yako imeishia hapo hapo.
Bulgaria sio mbali.
Bwana, mimi naitwa Nicholas John, niite Cisco, utakuwa una enjoy kweli kweli. Lakini nikwambie Bati Quality ndio wadhamini wakuu ambao wanafanya sisi tuendelee kuishi maisha mazuri, lakini na wewe upate usingizi mzuri. Piga simu nambari ambayo unapata kuiona hapa 0715 18 6672 kwa huduma bora ya bati. Kiwandani kwetu bwana zinapatikana bati aina zote na bati zetu hazipauki wala zishiki kutu. Njoo kiwandani tukuhudumie na tunakusafirishia bure kwa gharama zetu, na misumari tunakupa bure kwa gharama zetu. Jina langu naitwa Nicholas John. Itoshe kusema tu kwamba tukutane tena muda na wakati wengine wa Ilalika.